Uwezo wa mawakili wa serikali kukabiliana na kesi za ngazi za juu hatimaye umewekwa kwenye mizani kwa mara nyingine, huku mkuu wa mashtaka ya umma akitofautiana vikali na mawakili wake kuhusiana na pendekezo la dhamana katika kesi ambayo inawakabili maafisa wa shirika la bima ya afya nchini. Uamuzi ukitarajiwa kutolewa hapo kesho na hakimu mkuu wa mahakama hiyo. Mwanahabari wetu Francis Ontomwa na maelezo zaidi.
As a jurist who also practices in human rights and the law, what would you say?
Hakimu mkuu wa mahakama ya Milimani Francis Andayi alipotoa fursa kwa mawakili wa pande zote mbili kuafikiana kuhusiana na ombi la dhamana, ilibainika wazi kuwa mkuu wa mashtaka ya umma nchini Noordin Haji hakufurahishwa na mkondo waliochukua mawakili wake. Pendekezo la wakili Victor Owiti kuwa endapo hakimu Andayi angekubalia ombi la dhamana, dhamana ya pesa taslim shilingi milioni 2 itolewe, ikawa chanzo cha ghadhabu ya Haji. Kwa mujibu wa Haji, washukiwa wakuu Mwangi na Kurgat wamehusishwa katika ubadhirifu wa zaidi ya shilingi bilioni 2 za NHIF na kuachilia kwa dhamana hiyo kungekosa kuzingatia uzito wa kesi hii. Kwa muda mrefu sasa, kurunzi imeangazia uwezo wa mawakili wa serikali kukabiliana na wenzao. Na sasa kuna pendekezo la kuajiri mawakili wenye uzoefu kupiga jeki harakati za Haji.
Your Honor, we'll also be asking that the sureties, if any, also deposit their passports. And finally, reluctantly, we are making a suggestion that if monetary figures are to be considered, then bail of 5 million, and in the alternative, a cash bail of 3 million.
If you want to be
Wakati huo huo, hakimu Andayi ametupilia mbali ombi la upande wa utetezi kupinga Mwangi na Kurgat kula kiapo. Hakimu Andayi atatoa uamuzi wa ombi la dhamana hapo kesho. Francis Ontomwa, KTN News, Nairobi.
Mwanahabari wa